Maulidi, kuna vitu viwili hapo.
Ndio.
Kwanza kuna uhalisia, sawa eh?
Mm. Mhm.
Kuna uhalisia ambao ndio Nasri pamoja na Hatim wameongea, lakini pia kuna mpira wetu
Mhm. Mpira wetu. Naam.
ambao hii mpira wetu ndio ambayo imekuwa ikiendesha mambo mengi, na hii mpira wetu ina nini ndani yake?
Mhm.
Ina familia ya mpira.
Mm.
Sijui kama unaelewa tunasema familia ya mpira.
Ndio.
Ni watu ambao wapo katika mlengo mmoja, wanafanya vitu ambavyo kila mtu anaona huyu ni yupo upande wangu. Kwa hiyo hata kikitokea chochote ambacho hakiko sawa, itatumika jitihada kumlinda. Na ndio maana rais anatoka hapa anaongea hayo, ni kama kuwawekea uzio bodi ya ligi.
Mhm. Mhm.
Kuna uhalisia ambao watu wengi wanauona, lakini pia tuna maisha yetu yale ya kifamilia ya watu wa mpira wanajiita, sawa eh?
Mm. Mhm.
Na ukiangalia kwa situation kama hii, watu wote ambao wanahusika kwenye bodi ya ligi ni watu wa mpira ambao ni familia pia ya rais, na ndio maana unaweza ukaona ametoka ameongea kile ambacho amekiongea, kwa sababu ingekuwa ni tofauti na hapo, au watu wao mfumo hauwataki, sasa hivi tungeongea vitu vingine.
Mm. Ndio. Mm.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wanaenda ndivyo sivyo, wanatolewa kwenye mfumo wa soka letu. Mtu anafungiwa miaka 10, miaka 20, lakini hapa watu mnasema wajiuzuru ya nini, lakini vitu vinaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa kinatakiwa kifanyike, mbali na kusimamia kanuni na kila kitu, sawa, tusitake kukompea huku na huku, na hili ndio limekuwa kosa letu kubwa, hata kwa mashabiki tu.
Mm. Mm.
Ikitokea penati A utasikia mbona yule penati B alipata na hakupewa.
Mhm.
Umeona ninachokiongea hapa? Na inawezekana rais anajua madudu mengi ya viongozi wa vilabu hivi, na ndio maana akatoa ile kauli kwamba najua mnavyovifanya, najua madudu yenu, je, nyinyi ni wasafi?
Mhm. Mhm.
Sikuwa unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo hata sisi tukiongea kwenu, manake hata nyinyi hamna mamlaka ya kuwa katika maeneo ambayo mpo, kwa sababu anajua hivyo vitu ambavyo vinaendelea. Na tunaona kuna baadhi ya interview kufanya kwamba kuna baadhi ya vilabu au kuna baadhi ya viongozi ameshawasaidia sana, sawa eh?
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo tutaongea vya kuongea, kuna uhalisia na kuna mazingira au kuna soka nini, uhalisia wa soka la Afrika.
Mhm. Mm. Mhm.
Angalia siasa za soka la Afrika lilivyo, angalia siasa la soka la Tanzania zilivyo, jinsi zinavyoendeshwa. Hata kule CAF, sawa, kuna vitu kibao unakuta ndivyo sivyo, lakini wewe kama ni mwanafamilia wa ile, basi kuna namna utalindwa, sawa, utawekewa koti, vitu mwisho wa siku vitu hivyo vita. Ukiangalia wale wote ambao wako bodi ya ligi mpaka hivi sasa, wote bado wapo katika mfumo na soka bado linawahitaji, na mwisho wa siku, sawa, hakuna yeyote ambaye utaona ametoka kujiwajibisha kwa kujiuzulu kama unavyosema nani timu. Lakini pia kuna kitu kinaitwa muda. Umeona vitu vinavyoenda? Tutaongea, tutaongea, vitaisha, maisha yataendelea hivyo. Sawa? Na huo ndio mfumo wetu ambao tunaenda nao. Na ndio maana ikifika kwenye swala la kusimamia kanuni na sheria ambazo tumejiwekea, inafanya kazi kwa baadhi ya maeneo, lakini kuna maeneo hayawezi kuguswa. Na tukiangalia hivi Karia, tunaweza tukaona upande mmoja hivi sasa tunaongea kwamba kwa sababu ameegemea, lakini pia na yeye ana mazuri yake ambayo huko nyuma kabla hili tumemsifia sana.
Ameegemea.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kubalance tu wenyewe hapa kwamba hivi ni hivi, hivi ni hivi, lakini maisha ya soka jinsi yalivyo, kama mfumo bado unakuhitaji wewe utaendelea kuwepo hata ufanye nini, lakini kama mfumo haukutaki, miaka 10 20 utafungiwa na maisha mengine yataendelea.